Karibu karibu mpenzi mtazamaji wa Moras TV. E bwana, kumekucha, kumepambazuka, watu wana munkari, watu wana mudi ya kimichezo. Kama unavyojua leo kutakuwa na mchezo wa marudiano. Club Africain wanamwalika Yanga kwa ajili ya marudiano. Yanga wanatupa kete ya mwisho. Nyumbani walitoka suluhu bila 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 kufungana. Kwa hiyo nini kitajiri? Niko na wadau na washabiki hapa wa michezo, watatoa maoni yao tuweze kuwasikiliza. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ajili ya wengine kupata taarifa ambazo zinaruka moja kwa moja kutoka Moras TV. Karibu sana. E bwana, mambo vipi?
Safi kaka, habari yako?
Salama sasa, kwema?
Kwema, niambie.
Safi, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Ah, bwana, tuzungumze kidogo kuhusu mechi ya leo.
Sasa
Mechi ya leo ambayo itachezwa baadaye jioni, Club Africain anamwalika Yanga kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Mchezo wa leo unautazamaje kwa Yanga? Unahisi atapita kweli kwenye kizingiti ambacho anacho kwa Club Africain, na ukizingatia mchezo ambao walicheza na Kipanga, Kipanga alitoka suluhu nyumbani, ila alivyoenda kwa Club Africain akapigwa 7. Yanga unafikiri itakuwaje?
kwa mtazamo wangu mimi ninavyoangalia, sidhani kama Yanga atakuwa na uwezekano mkubwa wa kuperform. Maana yake nampa Club Africain kushinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu jamaa wakiwa nyumbani wanashambulia sana.
Kwa nini?
Yanga amekosa bahati ya kuweza kufunga nyumbani, sidhani kama nyumbani atafunga. Kwa mtazamo wangu huo, kwamba Yanga ana uwezekano mdogo sana wa kushinda.
Lakini klabu ya Yanga ina wachezaji wazoefu wa michuano hii ya kimataifa. Kuna akina Aziz Ki, akina Bernard Morrison. Kwao michezo hii ya kimataifa sio wageni. Hauhisi kama uzoefu ule wanaweza wakautumia kwa ajili ya kufuzu?
Sawa, anaweza akautumia, lakini inategemeana kwamba na kocha ameamkaje leo. Kwa kikosi alichokianzisha siku ile, sidhani kama kilikuwa ni kikosi kizuri kwa ajili ya kumletea matokeo. Na kama vile ataamua kumweka benchi Kisinda na Morrison akaanzisha wale wadhawa, na hisi matokeo yanaweza akawa matokeo mazuri, lakini endapo atapanga kile kikosi ambacho alikianzisha mwanzoni wakati yuko nyumbani, sidhani kama tutakuwa na matunda mazuri.
Kwani kikosi ambacho alikianzisha kipindi wako nyumbani kilikuwa na mapungufu yapi ambapo unahisi kwamba sasa hivi kile kikosi kikirudi tena hawezi wakapata matokeo?
Mimi naona mchezaji kama Morrison ni mchezaji ambaye ana hasira, ambao hastahili kuchezeshwa muda mrefu. Ni mtu ambao anatakiwa kuchezeshwa dakika chache, kwa sababu wale jamaa walimsoma. Baada ya kumsoma walimtumia sana. Wakaingia kwa Kisinda. Kisinda alidhibitiwa kwa sababu ni mtu mwenye spidi. Kwa hiyo watu wale hawakuweza, kwa sababu inachotakiwa wale waga wanachezesha wachezaji ambao hawajulikani sana, wale ndo wanaleta matokeo, kwa sababu yeye aliweka wachezaji ambao wanajulikana, kitu ambacho wale jamaa walikuwa tayari wameshasoma mchezo. Kwa hiyo waliweza kumdhibiti, kwa hiyo hakuweza kupata matokeo.
Mwanzoni mwa sababu miongoni mwa sababu ambazo zinatolewa kwa Yanga kuto kupata matokeo mbele ya Club Africain ni mfululizo wa michezo, kwamba shirikisho halikuwapa muda wa kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na ile mechi. Sasa hivi tunaona Club Africain wamepewa mechi 4, hawakucheza zote, wamewepa kiporo kwa ajili ya maandalizi ya kucheza mechi hii dhidi ya Yanga. Unafikiri hii inaweza ikawa ni sababu kubwa kwamba hawakupewa muda wa kujiandaa? Walicheza michezo ya ligi kuu na wakati huo wana mechi ya kimataifa?
Si kweli, kwa sababu mimi